Gosbert Mgina ni mwenyekiti wa kikundi cha Blessed Mamas Family. Sisi ni kikundi, huu mwaka sasa hivi ni mwaka wa 6. Tuna furaha kubwa sana sana leo kuungana na wakina mama wengine. Miaka yote huwa tunafanya wenyewe, tuna enjoy, tunaenda kuangalia watoto yatima, tunatoa huduma kwa watu wasiojiweza, lakini ilifika wakati tukaona watu wengi wanatamani kile tunachokifanya. Mwaka huu tukaja kivingine, tukasema kwamba kwa nini tusiwashirikishe wakina mama wenzetu, tushiriki pamoja, tuweze kupata elimu ya mambo ya huduma kwa wateja, mambo ya mikopo, mambo ya ujasiriamali, ukatili wa kina mama na watoto, malezi ya watoto, kumtambua mwanamke na pia umuhimu wa kipato. Basi leo tunafurahi sana, zoezi letu tumeweza kulifanya vizuri mpaka dakika hii, lakini kipekee sana tumeweza kupata nafasi ya kila mama kuweza kutoa sapoti, kuweza kuenda kuwasaidia hao watoto yatima. Tunashukuru sana sana, tunawashauri wakina mama wengine pia wao wanapata muda kwa ajili ya kuiangalia jamii katika kile kidogo ambacho wanakipata. Mheshimiwa Stahiki Meya wa Jiji la Dar es Salaam, kwanza tunamshukuru sana kwa kuweza kushiriki pamoja nasi siku ya leo. Amefurahi sana kwa kile ambacho tumekifanya. Vile vile kutokana na yale ambayo tumeyawakilisha, tunaona moja kwa moja kuna vitu ambavyo wanakuwa hawapati moja kwa moja taarifa zinazoendelea kutoka kwenye jamii. Kwa hiyo wakina mama tunapokutana katika mikutano kama hii, inakuwa ni nafasi pekee kuweza kushirikisha yale vile vikwazo ambavyo tunakutana navyo katika shughuli zetu za kila siku.
Labda kuna umuhimu gani mwanamke kuwa na uwezo binafsi wa kuwa na kipato chake katika familia?
Uwezekano upo. Kwanza, kitu cha kwanza, usikubali kukaa nyumbani ukakaa kimya. Shirikiana na watu. Yaani mtaji wa kwanza ni wale watu wanaokuzunguka. Usikae kimya, shirikiana na marafiki zako. Share ideas. Utakapokuwa unaongea, unawezekana kuna kitu ambacho unacho ni kikubwa tu, lakini utakapokuwa na watu wawili watatu, utaweza kufika mbali, utaweza kujifunza mambo mengi, utajua changamoto yako ni nini na kuweza kufanya kile ambacho unachokifanya kwa ukubwa zaidi na kupata soko zaidi.
Na labda unawashauri kipi ambacho wafanye hasa ili kuweza kuinua vikundi vyao?
Kikubwa ninachoshauri wakina mama, tuwe na discipline na kufanya vile ambavyo viko ndani ya uwezo wetu. Mara nyingi tunaweza kuwa tunaona kwamba labda ninachokifanya hakizalishi, lakini angalia kile unachokipata kinaendana na matumizi yako. Kwa hiyo kikubwa ni discipline, angalia na watu wanaokuzunguka. Sio muda wote unakuwa unashirikiana na watu ambao unaona kwamba labda unakuwa unapoteza muda. Angalia kwamba mimi ninapotoa muda wangu, huyu niliye naye na mimi napata nini. Hili ni la muhimu sana.
Tunaona jambo limefanikiwa sana, labda una neno gani kwa wadhamini na watu ambao wamekushika mkono?
Tunawashukuru sana wadhamini wetu, watoa mada. Ambacho tunaweza kusema ni kwamba kile ambacho tumekifanya mwaka huu tunaamini kwamba tutakifanya zaidi mwaka unaofuata. Tunawakaribisha sana, ni mambo mengi sana tunatamani tuyafanye, na tunawakaribisha sana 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 wadhamini wengine. Tulikuwa tunatamani tufanye vikubwa zaidi hapa, lakini kwa kuanza leo, kwa sababu ni mara ya kwanza kwa hichi kidogo, tunaamini kwamba mkono wao waliouweka matunda wameyaona.
Na tutegemee jambo hili likafanyika kila mwaka na litakuwa na ukubwa tofauti na huu.
Itaendelea kufanyika kila mwaka, tunawaahidi. Yaani hii huduma ambayo mmeipata mtaenda kuipata katika ukubwa zaidi.
Nashukuru sana.
Asante.